Zuchu ameamua mjibu Wakazi kufuatia ule mjadala ambao watu walikuwa wakimfananisha Zuchu pamoja na mwanadada mkongwe Jide. Sasa Wakazi alitoa ushauri wake pale, aliandika kama ilivyo kawaida ya rapa huyo. Sasa miongoni mwa kitu ambacho Wakazi aliandika ni kumwambia Zuchu ilitakiwa ajitokeze kukemea kushindanishwa na Lady Jaydee. Sasa Zuchu ameona isiwe kazi, amemtumia comment ambayo alishare kupitia Insta story yake. Ameandika hivi, kamtagi pale Wakazi, "Pin the comment, you need it for your 2 minutes of fame." Alafu pale chini akaandika ujumbe mzito sana. Nimeona nije kukuandikia hapa, mara nyingi nimekutana na wewe, all I showed was pure respect. Huwa nakutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukiniambia nitaje wimbo wako hata mmoja siujui. Mijadala inayozuka mitandaoni has nothing to do with me. Kwa nilipo sina haja ya kumvunjia heshima mtu yoyote. Nadhani unaona tu bila ya ulazima wa kulazimisha kuwa hater. Wewe kujifanya mimi nilitakiwa kukemea nilipoona tu, niliona lini unajua. Na je, huyo kijana aliyeandika hivyo ni nani? Kaka, mimi sishindi mitandaoni ili kujibu kila mjadala utokeao kama wewe. Nina shows, nina album on the way, nina familia. I'm so busy with the business that pays me. Unlike you, kaka yake na Google, ujuaji mwingi ila yako hatuyajui, maana hata kwenye mijadala haupo. Tafadhali, mikurupuko ya kutafuta kiki kwa Career za watu ndo kitu ulichochavua kufanya. Kutetea hoja ya mtu mwingine kusikufanye ukataka kudhihaki watu wasio na hatia. Huo ndo ujumbe ambao Zuchu aliushare pia pale Insta story, japo ukiangalia sasa hivi unakuta ameushusha, lakini huo ndo ujumbe ambao alimwandikia Wakazi, ikiwa Wakazi ni moja kati ya watu ambao walikuja kuandika kuhusiana na kuwakemea watu wanaomfananisha Zuchu pamoja na Lady Jaydee. Na kama unakumbuka pia Zuchu aliliposti kupitia Insta story yake ili swala, kupitia Insta story yake jambo hili na kuwataka watu waache kumfananisha na Lady Jaydee. Anaona sio sawa kwa sababu yeye ni mdogo kwa Lady Jaydee. Hebu nikukumbushe, Zuchu aliandika hivi: "Huu ni mjadala usio na mashiko na wa kijinga kuwahi kutokea. Lady Jaydee ni moja kati ya role models wangu, nampa heshima kubwa sana sababu yeye ni moja kati ya mifano bora sana tulionayo kwenye tasnia, especially mabinti. Kunishindanisha mimi na dada zangu walio tengeneza njia kama Dada Komando ni kuivunja heshima ya tasnia na komesha mijadala hii mara moja." Ehe, sasa hivyo ndivyo ambavyo aliandika na Wakazi akaja kuandika ya kwake. Sasa Zuchu ameamua kumtolea povu Wakazi na ameandika ujumbe huu hapo. Nini maoni yako kufuatia hili? Asante, tumechangamka.